Hello guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. Recently tumekuwa na issues with musicians, content, not content, just musicians. Eric Omondi was fighting for Kenyan music zikuwe played 75% in Kenya, and kuna wasanii walikuja wakakubaliana naye and wengine bado wamekataa kukubaliana naye. There have been wrangles all over hadi hiyo kitu inafaa kuwa passed out. So we are waiting for what the parliament decision itoka kwa parliament, then we follow. So jana our queen of pop, si ndio? Queen of pop Nadia Mukami na Masauti waliattend concert ya Mbosso. So during the performance, actually Nadia aliperform ngoma tano, of which hata kumalizia, and Masauti aliperform ngoma moja na akakuwa alikatwa hata before amalize kuperform, simply because Mbosso alikuwa amekuja na alikuwa anafaa kuperform. But shida ikuwa yao, shida ilikuwa ya Mbosso. Mbosso came late to the event, yet event ilikuwa yake. I don't know how the arrangement was ama everything in the management, but ikifika time ya Masauti akumaliza hata hiyo song. They were really harassed. Unaweza enda pale YouTube, you watch whatever thing happened. So guys, tunakuwa harassed hapa nje. So let us also come together, let us support content yetu zikuwe played, ndo hata watu wa nje pia watusikize, we gain that respect that we need. Hakuna venye msanii wetu ataenda huko nje then akuwe treated hivyo, then Mbosso expects that akikuja kwetu to react in another way. Wanasemanga tit for tat. But anyway, hatufai kuwa heartless and we don't need to give back in that way. But guys, tell me your suggestions about this. Do you think whatever happened to Nadia and Masauti was right? And also let pia support Kenyan content. Let us support Kenyan musicians. Let's go a long, long way with this. That is all I had for you. Remember to subscribe, like, share, and comment. Anything I'm forgetting?